Kiukweli tangia tuanze hii sanaa ya content, yani vichekesho, kiukweli mara ya kwanza tulivyoanza hiki kitu kilikuwa kidogo hakina amsha amsha ya watu, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi wanatufuatilia na jina linazidi kukua pia, na vitu tumeongeza vingi.
Okay.
Kama mara ya kwanza tulikuwa tunatumia nini hizi, yani tunashuti shuti tu na tunashuti ovyo ovyo ovyo.
Mkoba shuti ovyo ovyo mara ya kwanza hapo.
Yes. Lakini sasa hivi tumejipanga, tunatumia vifaa vizuri na tunaandaa location nzuri pia.
Niliona unafanya content nyingi sana za habari. Unapenda kuwa mwanahabari?
Yes.
Kabisa.
Ndio.
Hebu nataka unifanyie content hii hapa. Chukua hii hapa kitu. Na kuonaga sana unafanya kama nasi bora sauti kabisa yenyewe. Tupigie twende tusikie. Sasa hapa kwa mwanahabari. Ehe. Uko ndo unasoma habari, si ndio?
Yes.
Tuenzetu. Ngoja nishushe kabisa nisikie habari hiyo. Ehe.
Kilio kimesikika kwa wakazi wa Kasulu mjini na maeneo yote jirani. RX Chips amekuona, anakopesha simu na kuuza vifaa vyote vya simu, TV na remote. Hamna hicho kitu hakipo.
Wewe umeruka.
Hamna.
Yaani
Hicho hapana.
akaona tumeshindana.
Hapana, hicho kitu hakipo kabisa. Yani eti mtu asuse kufanya kazi na wewe. Kiukweli wanasapoti sana. Mimi ninachopenda, yaani ukimwambia mfano, ukimwita tuseme nani, msanii fulani, ukasema ninaomba jamani ushirikiano na wewe, kuna kazi nimeipangilia, naona ukiingia hapa itapendeza zaidi.
Okay. Okay. Okay.
Watu wanakubali, hakuna mtu ambaye ameshatuvimbia.
Noma sana.
Yes.
Noma sana. Tuambie kwenye mitandao ya kijamii tena tumalize kabisa ili tuendelee kutizama hizo kazi. Kama sijui mimi mpaka nitazama kama mara mbili. Mpaka leo sijatizama A J M J.
Kwa nini usitazame bana?
Sasa ya amja content sioni.
We, watu mbona wanaona, unasemaje wewe usione?
Mimi sioni sasa. Mimi Instagram hainiletei tena.
Basi hujaamua kuangalia, lakini kiukweli zipo. Zipo za kutosha.
Kazi mnafanya nzuri. Yaani mpaka uje comment kwenye nani yangu, maana yake umefanya kazi nzuri. Waga ni ngumu sana ucomment kwenye page ya mtu.
Kweli.